Waandishi wa habari, leo tarehe 9 na kesho tarehe 10 ya mwezi huu, kamati kuu ya chama chetu ambacho ndio chombo kikuu kabisa katika chama cha kisera itakutana katika kikao chake cha kawaida cha siku mbili mfululizo ambacho kitajadili mambo mbalimbali ya ndani ya chama pamoja na masuala ya kinchi katika ndani ya chama. Kama inavyofahamika, hii ndio kamati kuu ya kwanza tangu tufanye operation kubwa ya Shusha Tanga Pandisha Tanga ambayo imeshuhudia mafanikio makubwa sana ndani ya chama chetu kwa kupokea wanachama wengi mashuhuri katika siasa za Tanzania wakiongozwa na aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Seif Sharif Hamad ambaye kwa sasa ni mwanachama mwenye kadi namba 1 na ambaye ameungwa mkono katika operation hiyo na karibu 80% ya waliokuwa wajumbe wa baraza kuu la chama cha wananchi CUF pamoja na viongozi wengi waandamizi wa kitaifa, viongozi wa wilaya na ngazi nyingine za chini pamoja na malaki ya wanachama ambao tumewavuna tangu Maalim Seif atangaze tarehe 18 ya mwezi wa 3. Lakini pia ikumbukwe kwamba hii ni kamati kuu inayofanyika katika kipindi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa ndani ya chama, kamati kuu hii itatoka na mwongozo thabiti kabisa kuhusu mwelekeo wa chama chetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tunashiriki kwa namna gani, na hasa masuala, naamini waandishi wa habari mtapenda kufahamu mahusiano yetu na vyama vingine vya siasa na mambo hayo yanaenda kuwa na maana gani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia bila shaka waandishi wa habari mtataka kufahamu operation hii ya Shusha Tanga Pandisha Tanga imekuja na mafanikio gani, exact numbers, tumepata watu laki ngapi Zanzibar, tumepata watu laki ngapi hapa bara, lakini pia imeleta mageuzi gani ndani ya chama. Lakini pia kama ilivyokuwa desturi yetu, kamati kuu ya chama huwa inatafakari hali ya nchi kisiasa na kiuchumi katika kipindi cha robo mwaka, na mnafahamu kwamba matamko haya yanayotolewa na kamati kuu ya ACT Wazalendo yamekuwa mara nyingi yanakonga nyoyo za wengi kwa sababu ndiyo hasa yanayofanya uchambuzi wa kisiasa wa hali tulionayo. Kwa hiyo kamati kuu hii pia itatoka na uchambuzi huo wa robo mwaka katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita.